Vipi?
Leo mwenzetu tunakula nini? Maana nakuona umebung'aa tu hapa.
Siku hizi mimi nimekuwa mpishi.
Kwani hujui wajibu wako? Kwa saizi saa 7 iuelewi? Sudi.
Wajibu gani ambao mimi sijui? Kwa sababu kama muda wa kula umeshafika, ni wewe kuniambia mume wangu mimi nataka niende labda niende sokoni, sio kuniuliza eti ujue wajibu wako. Mimi sijui wajibu wangu kuanzia lini.
Tukuoni tena saizi kunafanya.
Wewe ndio ujue wajibu wako, kwa sababu wajibu wako wewe ni kwamba huu muda wa kula, natakiwa uanze kujua cha kufanya, unafanya kitu gani. Sasa unakuja kuniuliza mimi halafu.
Naomba hela bwana, mimi niende gengeni.
Wewe tena. Wenyewe wanawake nyinyi. Haya hii hapa. Sasa ole wako. Umeniambia kabisa unaenda wapi?
Gengeni.
Unaenda gengeni. Sasa sio useme pita, sio umepita kwa mashoga zako huko. Oya, na moyo ujue. Unacheka au sio?
Hapo usiondoke.
Nengeneka tu.
Usubiri nikanunue nyanya pale nje nikataka chumbani kupikia ugali.
Kachu.
Hule. Ndio utafute safari vizuri.
Haya. Poa. Wanawake bwana. Yaani juzi hapa katoka kupokea hela za kikoba, hela nyingi tu. Lakini sioni hata alichokifanyia. Mimi nimepata hela nyingi, lakini sasa sioni hata alichokifanyia. Hapa tu buku tu kwenda kununua si nyanya si nini za anasema za kachumbari, ugomvi chungu mzima. Yaani hawa ila nilichokigundua kweli, yaani mwanamke hela yake. Yaani hela akipata mwanamke ni ya kwake. Ya kwangu mimi mwanaume ni ya kwetu sisi sote. Kweli kazi ninayo. Hamna shida.
Nkosha kuwirorera wantu kaganda wirorera wantu kaganda kaganda fyala mwana nkosha wirorera wantu. Yani sasa hivi kabiashara kanakuwa bwana. Ilianza kwa masiara masiara tu biashara hii. Karibu dada.
Asante, habari yako?
Nzuri, upo? Upo mtoto mzuri.
Kwani tunafahamiana?
Kwani mtu kuona uzuri wa mtu mpaka mfahamiane?
Yatakushinda. Kwa hiyo wewe kazi yako sio kuuza genge. Kazi yako ni kuangalia wadada wazuri katika umtaa, eh? Ndio kilichokuweka hapa gengeni.
Yaani mimi kukusifia wewe unaona katabu. Basi haya mubaya. Mubaya.
Aya, sawa mkaka mzuri. Nige karoti ya mia. Hizi bei gani?
Hizo hapo ni 200, lakini wewe nitakufanyia kwa 100 100.
Yatakushinda.
Haya wewe kunishinda wewe.
Niweke basi karoti, niweke na vitunguu vya 400, niweke na hapa karoti mbili, sita kwa 400, na nyanya chungu za 300 na bamia za 400. Hiyo karoti niweke hiyo ya 200, nichagulie nzuri nzuri, handsome handsome kama wewe.
Ya 200.
Nige na hivyo vitunguu sio bei gani?
Karoti ya 200. Hivi vitunguu 200 na. Pale 100. Lakini wewe chukua hapa 100 100.
Aya, niweke na vitunguu.
Na nini?
Na hizi bamia niweke za 300.
Hiyo sio bamia, inaitwa jeki. Au lifti. Lifti za 300 eh. We chota hapo. Ngoja nikupe kamfuko. Mtoto mzuri. Unakataa jina ka uzuri wakati wewe mzuri. Wakati Mungu anafanya kazi ya kukuumba. Natakiwa umshukuru. Haya, kamfuko haka. Hebu kafungue kwanza, ka open. Alafu jaza unapopitaka hapo. Vitaka hapo.
Umesema niweke mwenyewe?
Weka.
Zote hizi? Maana umenichanganya unaniambia niweke mwenyewe ndio maana nauliza.
Wewe weka.
Afu hizi bamia hizi teke teke kabisa zinaonekana.
Wewe jipimie unavyoona zinatosha. Haya. Sasa unakaa wapi wewe?
Mimi sikai mbali. Yaani mtaa wa kwanza huu, mtaa wa pili pale kwa Kiamba pale.
Kwa Kakiamba.
Ndo nimepanga pale.
Kwa hiyo sasa we mida gani unakuwa na kamuda?
Mchana huu jua lote kali ili watu wanatafuta riziki ya bwana.
Sasa ndio saa ngapi unaweza ukaja?
Tufanye jioni.
Ah, jioni.
Na mida saa moja moja.
Saa moja sawa sawa.
Na yule kimtu kimfupi ninayemkutaga hapo mara nyingi nani yako wewe?
Ah, kale kafanya kazi kangu nishakafukuza kale. Kadokozi dokozi kale.
Hayupo sasa hivi. Asante.
We nani we njoo njoo. Shika na kaira kako. Naitwa nani vile?
Nana.
Ah, Nana, ya chukua kaira kako haka. Ako utachukua boda boda jioni.
Asante.
Kamekubali.
Mtasema.
Hebu njoo kwanza hapo nje. Wewe. Hebu ngoja hivi. Si nimekupa 1000 wewe hapa.
Ndio.
Sasa 1000 ndio vitu vyote hivi. 1000 nimekupa mimi hapa. Ndio umenunua mzigo wote huu. 1000 gani mzigo wote huu hapa shilingi 1000 huu hapa? Hii 1000 yombo hii, 1000 hii.
Yaani yule ya mwenyewe tu ndo ameniongeza.
Ah. Anakuongezaje vitu vyote vya shilingi 5000 karibia 5000 hapa anakupa kwa shilingi 1000. Wewe ni nani yake? Wewe.
Yeye amesema tu anajitolea.
Anajitolea? Wewe nani yake mpaka ajitolee? Sasa sikiliza. Hiyo hiyo 1000 hiyo namfuata na mimi kule. Asiponipa vitu kama hivi utanielezea.
Asa huko nenda kufa.
Utanielezea. Huku ulikuwa gengeni au umetoka wapi? Utanielezea. 1000 gani hivi? Hilo genge la babako. Mpaka kumbe hivi vyote fungu zima lote hapa shida nini? 1000. Shika. Naenda nione mzigo nitakachochukua mimi cha 1000, alafu na wewe hiki ulichochukua cha 1000. Tulia hapa hapa.
Asa mume wangu mimi si mwanamke.
Nimekwambia tulia hapa hapa. Umenielewa vizuri? Ngoja niende. Shika mzigo wako na order wa kupunguza. Nakuja hapa.
Yaani biashara ya kaduka, biashara ya kagenge. We kila siku gesti. Kila siku unabadilisha gesti, tuna majina yako unayabadilisha. Leo unaitwa Fatuma, kesho unaitwa Ramadhani, kesho kutwa si Jumanne, majina yasifanane gesti 1 2 3 4 5. Aila kanikongoroa. Mara moja hii karoti limeisha. Za 200. Sema kakubali haraka haraka. Wafuma mwinkuru. Wafuma mwinkuru wangaruka wana waitemi. Mwinkuru wangaruka wana waitemi.
Mtanga. Vipi?
Bwana.
Wema.
Akakamtaka na watoto.
Bwana we, vipi kwani?
Wewe hujakutana na katoto hapo?
Nimekutana naye hapo, amebeba furushi hivi. Kuna nyanya nyanya pale, kuna ndimu, kuna vitunguu.
Ehe, karoti. Ehe.
Aisee, bwana mtoto kaumbika.
Kazuri bwana.
Kajaza kajazia.
Kazuri kweli kweli.
Kafunga kafungashia. Vipi, umemtaka nini? Yule mtoto mkali.
Yule mtoto kanikubali.
Kakupenda.
Kanambia jione saa moja moja hapa.
Wacha.
Uona kajua kati?
Namuonaga tu atokea mtaa hapa huo. Kuna nyumba fulani anaingiaga hapa, ndio namuonaga hapo Chobingo.
Bwana akana mume.
Kanona. Inaonekana ipo aloni yule.
Maana nilipataga mmoja.
Kwa sababu huko kwenye miguu amevaa ile inaitwa nini vikuku. Ukishamuona mwanamke amevaa vikuku ipo single.
Kwio. Kwio. Ujue kako single hapo.
Sasa nipo hapa, si unakuja hapo? Tupo hapa kwenye mambo yetu ya draft hapa.
Nakuja hapo, nakuja. Hakuna kashida, nakuja hapo.
Haya.
Ila mtaa una watoto huu.
Bwana wewe, utazani tumeombiwa sisi. Bonge la Sister Du.
Ngoja. Yaani bonge akasista ndugu. Sio mchezo. Alafu unakapata kwa nyanya tu. Yaani ukapati kwa hela.
Habari.
Safi kaka, vipi bwana?
Wema.
Kwema.
Bwana naomba nyanya. Yaani naomba vitu vya hela hii hapa. Nataka nyanya
Nyanya za shilingi ngapi?
za 500.
Za 500. Moja 150 pale 200.
Ah. Sawa, naomba basi nyanya za 500.
Kwa 500 unapata tatu, 450.
Ah, okay sawa. Naomba na kitunguu, karoti
Karoti hapa 200.
200. Sawa.
Kwa hiyo 450 na 200, 650. Hapo bado 350.
Na kitunguu
Kitunguu 200. 850.
na hizi bamia za 200.
Bamia mbili, nini tatu 200.
Tatu?
200.
Haya, sawa.
Kwa hiyo hapo hela yako itakuwa imeisha 850, 1050, bado 50 hapo.
Bado yani
Hapo kabuku kameisha tena bado 50 hapo tukichukua na kabamia.
naomba. Sasa sawa, wananunua basi nipe.
Unaomba unanunua. Haya, kuna 50 sasa iko wapi?
Basi nipunguzie bamia mradi ikamilike 1000.
Ah, nikupunje kwenye kabamia. Basi hakuna kashida. Hivyo vitu vyako hata humu vinaingia humu. Najua mabachela nyinyi mabachela saizi mchana unaenda kukarangiza, weka humu kakaroti yako. Bamia sasa itabidi upate hizi hapa hizi.
Tena si nilikuwa naambia muda ule hizo kubwa kubwa.
Sasa sikaela kamepungua. Hii biashara baba hii bwana hapa usilete tena mambo tena ya kurariana rariana. Wewe upendi kesho unione?
Kwa hiyo 1000 ishaisha basi.
Ndio hivyo. Wewe vitu vya 1000 atakaoje na lori. Aka vipi aka?
Haya bwana, poa. Haina shida.
Haya.
Sawa.
Haya, wasalimie bwana nyumbani.
Haya bwana.
Haya. Mwanamume unalialia, mwanamume unalialia, unalialia nini? Ha? Da. Robati.
Hey.
Wiki wewe. Tombo vituka da.
Vipi tena yule analalamika? Hawajui. Hivi vitu vinachukuliwa kwa gharama hivi. Vinasafirishwa.
Kilikuu.
Kilikuu kuna gharama za mafuta, uendeshaji, ndizi zinalipa zinatoka wapi? Kibosho hizi. Umeona?
Zile zina sukari ndani.
Zina sukari. Sasa mtu anataka umuongeze, umuongeze nini?
Ah, nashangaa kweli wateja wengine.
Njoo basi hapa tunakusubiri wewe nikufunge leo.
Baya, nakuja.
Njoo nikufunge.
Haya. Ngoja naweka kababia vizuri hapa. Nakuja.
Hebu njoo kwanza hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo kwanza. Ule mzigo wako uko wapi?
Nishavimenya vingine.
Aliyekwambia umemenya nani? Hebu lete mzigo hapo haraka hapo.
Tena vingine kwenye maji.
Nimekwambiaje lete? Wewe nilikuagiza mzigo wa shilingi ngapi?
Kwa 1000.
Nilikupa shilingi ngapi?
1000.
Huu mzigo ndio ulioleta shilingi ngapi? Kwa huu hapo unavyoona huu hapa 1000 na huu hapa 1000. Vinafanana? Sasa vinafanana, si ndio? Kwa kwani sasa wewe upewe vingi afu mimi nipewe vichache? Huu 1000, si ndio? Na wewe hapa 1000. Vinalingana kweli? Na kuuliza vinalingana?
Havilingani.
Sasa kwa nini upate wewe vingi na mimi nipate vichache?
Sasa mume wangu mimi si mwanamke.
Wewe mwanamke unanijibuje wewe? Wewe mwanamke. Kwa maana yule jamaa anakuhonga, si ndio? Sasa utanieleza vizuri na huyo mtu wako. Hebu twende huko.
Mume wangu lakini.
Twende. Twende huko.
Yaani wewe mtanga mimi muda wote. Nakwambia toka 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 toka. Mpaka nikaondoka bwana.
Mimi sijakwambia hapa ka draft leo kuna kadogo kale kamechukua hajaleta bado.
Nani kachukua? Amepeleka wapi?
Huwa halilali hapa, wanalichukuaga usiku wanacheza wenyewe.
Yaani mimi mikono yangu inataka kutachi tu, nigonge huko nigonge huko. Kama DJ yani. Leo bwana umenikosesha hamu rafiki yangu. Niambie, fresh lakini.
Bwana, fresh tu hapa.
Eti eh? Da. Maisha yanaenda lakini.
Wewe. Wale sio yule dada nomuuzia nyanya yule.
Ndio huyo huyo, ndio huyo.
Yule anakuja naye nani?
Ndio huyo. Wewe unakuja nese kwa msela tu. Yule msela wa mwanzo nataka kumuongezea.
Mzee.
Habari za wapi?
Karibuni.
Salama.
Sawa.
Karibuni, karibuni wateja.
Bwana, si unanikumbuka mzee? Unanikumbuka?
Ah, wewe tuelezane tu vipi?
Manake kuna vitu vya kukumbuka.
Yaani nasema si umeniuzia hivi.
Vipo vya kukumbuka.
Si unanikumbuka?
Kama Nyerere.
Mwalimu Kaunda.
Na huyu hapa si unamkumbuka vizuri?
Kwani baba kuna nini tena?
Ah, nimekuuliza tu, unamkumbuka vizuri?
Huyu
Sasa mimi kwani mashine ya kukumbuka watu?
Sawa.
typista inaitwa typista ile.
Haukuwepo wewe.
Wewe ukuwepo.
Huyo rafiki yangu.
Mimi huyu rafiki yangu.
Hakuwepo.
Lazima niulize.
Usiingilie kitu ambacho ukijui. Ni hivi.
Ah, baba, kwani kuna katatizo?
Subiri kwanza.
Huyu kaja kisha.
Mimi nimekuja hapa na shilingi 1000. Umenipa vitu hivi hapa.
Sawa.
Si ndio? Mke wangu kaja na shilingi 1000.
Huyu mkeo.
Huyu mke wangu.
Mke wako huyu?
Mke wangu amekuja na shilingi 1000.
Mbona ufanani naye?
Umempa furushi hili hapa. Hivi kweli furushi hili na hili vinafanana kweli?
Liko wapi? Engwa.
Hili hapa.
Engwa. Maana unapima uzito. Hapo ukipima uzito kani nini ile?
Mnyanyuo.
Mnyanyuo inaonekana hizi nyingi.
Eh?
Hata kwa macho hizi nyingi.
Alafu wewe mbona wewe unaingiliaje imani? Inakuhusu kweli?
Sasa kama hainihusu.
Subiri kwanza. Nakuuliza wewe muuzaji.
Baba.
Hizi hapa, subiri wewe. Mimi sio baba yako.
Mama.
Hizi hapa na hizi zinafanana kwa shilingi 1000 moja.
Kazi.
Hata hizi si nyanya chungu, hizi nyanya za kuiva. Baba zitafananaje nyekundu na nyeupe?
Kwani nyanya hamna humu, vitunguu hamna humu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje kwani?
Hizi hapa, kwa nini mke wangu ampe kiasi mzigo wote wa shilingi 1000?
Sasa ushasema mke wako, umeshasema mke wako.
Lengo lake nini?
Wewe ni mume wake. Utofauti upo.
Huo utofauti kwamba ina maana akija gengeni hapa mwanaume vitu vya shilingi 1000 anapewa hivi. Ila akija hapa mke wa mtu anapewa hivi. Mzee utakatwa na mapanga huyu.
Kwani wewe blaza, sema nimuingilie, nikuingilie kidogo. Na kuingilia kwenye maongezi yako.
Unaingiliaje mimi?
Kwani uoni kwamba kuna raha fulani leo mmepata vingi, mtanenepa, mtaenjoy? Huyu ana wivu huyu.
Baada ya kumpa vingi, Baada ya
Una wivu wewe.
Wewe angalia.
kumpa vingi lengo ni nini?
Ete kweli.
Angalia.
Baada ya kumpa vingi lengo lako ilikuwa nini?
Sasa
Na mmempa shilingi 1000 ile umemrudishia kwa madai yako nataka apande pikipiki aje.
Yaani mimi ha
Ningemtoa masikio mimi huyu juu.
Puta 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 puta. Eti puta.
Puta nini wewe?
Alafu wewe mzee, wewe mzee.
Sasa sikiliza, angalia. Blaza.
Baba.
Hapa unijui.
Blaza sikiliza, sikiliza blaza. Kabla hujafika mbali.
Alafu wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Mtanga, naomba mimi niwaache, maana nishaanza kusikia harufu ya damu.
Damu anatoka nani damu?
Nisikilize.
Nishaanza kusikia harufu ya damu.
Wewe mbona unaingizia ingizia kuchonganisha bwana?
Ni hivi.
Naona kama mnaenda kupigana.
Wewe unijui.
Na mtanga nakuja.
Na huu
Njoo Robert, mimi nakufa peke yangu huku vipi bwana?
Na mimi naona kama shetani wangu hapendi damu ikitaruka.
Alafu wewe sitaki ukae nyuma yangu. Sepa chapu hapa.
Blaza, Mtanga, ngoja niende.
Ondoka.
Jamaa na mapepe.
Ngoja Robert, njoo, njoo.
Wewe ondoka nimekwambia.
Jamaa na mapepe.
Blaza, blaza.
Pigana naye wewe.
Oya kanipiga kipepsi cha tumbo.
Nitakukata.
Jamaa wewe mjeda nini?
Sepa hapa.
Huyu ataniua huyu.
Blaza sikiliza.
Baba.
Sasa mzee sikiliza.
Samawani bwana.
Ninaamini wewe unijue hapa mimi hapa mtaani hapa ni nani, si ndio? Nitakufanyia kitu kibaya utakuja kujuta. Na utauchukia huu mtaa. Si unanielewa? Umenielewa? Huyu mke wangu huyu. Habari za kuchekacheka na mke wangu hapa nitakuja kukufumua hapa mzee. Utauchukia huu mtaa ujue.
Basi basi.
Umeelewa? Hautojua hujui uchungi wa mke ujue.
Uchungi wa mke.
Hautojua kuondoka hapa saa ngapi. Utaondoka muda ambao utakao ujua wewe, hiyo asubuhi, ya mchana, jioni, lakini orako hiyo tabia endelee tena.
Basi nisamee wewe.
Nisije nikaisikia tena.
Nisamee bwana.
Narudia tena, huyu ni mke wangu. Afu wewe tembea hapa pumbavu wewe. Ndo kazi unashinda shinda kuja huko. Pumbavu. Ngoja kwanza nijue huko nyumbani.
Angenigusa aone, angenigusa aone. Nilikuwa na hapa nene. Nimejikojolea. Mkwara tu. Mama yako nishajikojolea.